Fikiria wajasiriamali mashuhuri duniani kama vile Jeff Bezos, Bill Gates, Jack Ma mmiliki wa Alibaba. Tukiwaangalia wote kwa ujumla wao, tunaona kitu kimoja ambacho tunachoenda kukiangalia leo hii. Hakuna mjasiriamali yoyote au mfanyabiashara yoyote mkubwa ambaye amepata kufanikiwa peke yake. Wote au wengi kwa ujumla waliofanikiwa ni kupitia nguvu ya ushirikiano baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, mfanyabiashara mmoja na mfanyabiashara mwingine. Lakini kosa kubwa ambalo sisi kama Watanzania wengi au wafanyabiashara wadogo wadogo wengi ambao tunalifanya ni kutaka kufanya kila kitu sisi wenyewe. Sasa leo tupo na mtaalamu ambaye tutaenda kuangalia ni jinsi gani ya kugeuza historia yetu ya kibiashara kutoka katika mfumo wa kizamani kuja katika mfumo mpya ambao sasa hivi tunasema kitaalam ni Resum. Lakini pia ni namna gani ya kuweza kutumia Resum yako kuweza kuongeza kipato katika biashara yako. So kwa ufupi leo tutaenda pia kuangalia makosa mbalimbali ambayo yanaua biashara hasa katika aspect ya ushirikiano. Lakini tutaenda kuchambua kwa kina tukiambatana na mshiriki wetu wa kipindi ambaye ni Mr. Furaha, ambaye huyu mtaalamu atatoa suluhisho la moja kwa moja na kutupa njia madhubuti kabisa ya kuweza kuturahisisha sisi kama wafanyabiashara kuweza kufanya vizuri katika soko. Basi kwa utangulizi huo, karibu tena kwenye podcast yetu mpya. Na leo mimi mwenyeji wako ni Alex Rweyemamu. Tunaenda kuchunguza mbinu mbalimbali na zenye nguvu katika soko zima la kibiashara, na tutaenda kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kubana biashara zetu, kuweza kukuza portfolio yetu na RESUME yetu mtandaoni, lakini pia kuweza kufanya partnership za kimkakati. Basi bila kupoteza muda, leo tupo na mgeni wetu ambaye ni Mr. Furaha Mwallyambile. Mgeni wetu huyu ni mwanzilishi na meneja mkuu wa Mycom Service Consulting.
Alphonce Mwallyambile.
Sasa tunaomba utuambie kwa ufupi ni kwa jinsi gani uzoefu wako kupitia majukwaa hayo na taaluma yako ya sheria vinaenda kuunda au kujenga, vinakutengenezea namna kujiamini kusema kwamba unaweza kujenga ushirikiano imara wa kisheria ambao umekufikisha hapa leo hii.
Ninaweza kusema katika element kuu ambazo zimenifanikisha au zimeniwezesha kufika hapa nilipo. Samahani kidogo. Element kuu ambazo zimeniwezesha kufika hapa nilipo ni kisomo changu cha sheria. Kupitia sheria niliweza kupata ujasiri. Ni kitu pekee ambacho naweza nikasema sheria ilinitengenezea mazingira ya kuweza kujua kwamba okay, haki yangu ni 1 2 3, ninaweza kusimama kwenye jukwaa nikaongea 1 2 3 pasipo kuvunja ya mtu inaisha yake ilipo ndio haki yako wewe ilipo. Kwa hiyo ukivuka ukamfanyia mwingine, maana yake tayari umesha interfere haki ya mwingine. Kwa hiyo ile ilinipa ujasiri wa kuweza kujua kwamba mimi ambavyo vikanisogeza mbele. Lakini tukija kwenye upande wa AIESEC, AIESEC ilinipa uzoefu kamili. Ni organization ambayo nimefanya nayo kazi kwa miaka 6. Ni organization ya kimataifa ambayo inawasaidia kuanzia wanafunzi, ni ya kiwanafunzi, inawasaidia wanafunzi kuweza kuanza kupata uzoefu wakiwa vyuoni kwa kujitolea. Hivyo mimi nilijitolea nikiwa chuo kuanzia na hiyo organization kwa miaka 4. Baada ya kumaliza chuo nikawa nimepata fursa ya kufanya kazi na AIESEC Tanzania kwa miaka 2. Moja nikiwa kama afisa rasilimali watu, lakini pili nilifanya kama mkurugenzi mkuu wa AIESEC Tanzania nzima. Kwa hiyo hivi vitu vyote wakati navifanya nilikuwa nakuza uzoefu wa uongozi, lakini pia ni namna gani ninaweza kufanya vitu. Kwa mfano mashirika ambayo tulikuwa tunafanya nayo kazi ilinipa ile ujasiri wa kuweza kuona kwamba ninaweza kuzungumza na mtu na meneja wa CRDB, ninaweza kuzungumza na meneja wa sehemu fulani, lakini ni kupitia nini? Ni kupitia AIESEC.
Lakini mbali na hapo, kupitia AIESEC ndipo nilianza kuonekana na watu, nilianza kuonekana na makampuni. Maana nakumbuka kazi yangu ya kwanza ilikuwa nafanya na kampuni inaitwa Exact Manpower. Ukiangalia hapo kwenye wasifu wangu utauona nilikuwa nafanya kama project consultant. Sasa unaweza ukafikiria kampuni kubwa inaweza kukutolea jicho na kuona kwamba okay, huyu mtu anatufaa. So nikafanya nao kazi. Hapo ndipo exposure ilipo AIESEC ilinifungulia dunia, lakini kabla ya AIESEC kunifungulia dunia, sheria ilinitengenezea ujasiri kwamba ninaweza kufanya, ninaweza kusimama. Kikubwa na cha msingi niweze kujua haki yangu ni ipi na mwisho wa haki yangu ni wapi na mwenzangu ana haki gani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikinitengeneza na vimeendelea kunijenga na mpaka nimekuwa hivi leo. Nadhani nitakuwa nimejibu kwa kiwango fulani. Karibu Bwana Alex, labda kama kuna swali la nyongeza kupitia hapo.
Umejibu vizuri kabisa, yaani katika namna ambayo hata mtu wa kawaida ambaye hakufahamu basi akisikiliza anaweza kukufahamu, na tuna imani kwamba tutapata madini mengi sana leo kutoka kwako kwa sababu ya mchanganyiko wa sheria na uzoefu katika nyanja mbalimbali hasa katika uongozi. Basi twende moja kwa moja kwenye mada kuu. Mr. Furaha, kuna kosa kubwa sana ambalo naona wafanyabiashara wengi huwa tunalifanya, na kosa lenyewe ni unakuta tukiwa katika biashara zetu tunafanya, tunataka tufanye partnership au ushirikiano na mtu mwingine au kampuni nyingine.
Ndio.
Kuna kitu tunasema kuomba msaada badala ya kuuza samani. Sijui ushawahi kukutana nacho kitu kama hiko? Na kama ushakutana nacho kitu kama hiko, ni namna gani ya kuweza sasa kuliepuka kosa hili, au unaweza ukalizungumzia vipi hii changamoto ambayo inatukuta sisi kama wafanyabiashara?
Sawa sawa. Umenigusa sehemu nilikuwa nipo kwenye mentorship program, ninawafundisha vijana wa AIESEC ni namna gani wanaweza wakauza samani kwenye makampuni na kuweza kupata wanachokihitaji kutoka kwenye makampuni badala ya kuomba. Watu wengi sana wanakosea, wanafikiri partnership au ushirika ni msaada. Partnership sio msaada. Mimi huwa napenda kuterm kwamba partnership ni win-win situation. Ni lazima kila mmoja wale katika washirika anufaike na ule ushirika mnaoenda kuufanya. Kwa wewe utakapoenda na hoja za kuomba au utakapokuwa unaweka akilini kwamba huyu mtu ni kama anakusaidia, unakuwa umekosea. Kwa sababu cha kwanza watu wengi wanachokosea ni kwamba hawajui wao wanatoa nini na kinamnufaisha vipi yule mtu. Huwa wanaangalia kwa upande wao kwamba yu tunamhitaji yule mtu ili atupe kitu fulani, lakini wanasahau kwamba kwa sababu tumesema ni ushirika, tunataka kufanya ushirika ili tuweze kukamilisha jambo fulani au ili tuweze kufanikiwa katika biashara fulani. Tuna mlengo. Je, mimi ninapoenda kumfata Bwana Alex leo hii namwambia Alex, mimi nina service, nina huduma ya kuandika wasifu wa kazi, watu wanaotafuta kazi. Unaonaje wewe una wafuasi wengi kwenye upande wa social media, kwa nini wewe usiwe unanitangazia matangazo, mimi nikakwambia labda wasifu wa mtu mmoja mimi ninamwandikia kwa shilingi 10,000 tufanye. Wewe watu watakaopatikana kupitia tangazo ulilolitangaza kwako, wewe utakuwa unachukua 30% katika hiyo. Tayari Alex, wewe utajua kwamba kama huyu nikimtangazia tu tangazo, sio kwamba wewe unaenda kuuza, ni kutangaza tu kwenye peji yako watu waone, then watu waseme nimeona tangazo kutoka kwa Alex, ninaomba huduma hii. Maana yake unakuwa na asilimia ngapi? Una 30%. Alex atakuwa tayari kwa sababu tayari anajua kwamba nina asilimia kwenye hii biashara, badala ya kusema bwana Alex, ninaomba unitangazie. Okay, then mimi nikisha kutangazia ninapata nini? Kwa kumekuwa na hiyo kasumba ya watu kufikiria kwa ni sisi fikra, nadhani ni fikra tu. Tumekuwa na hiyo akili ya kwamba sisi tunasaidiwa, ninaomba. Hapana, wewe una kitu cha kuofa na mwenzio ana kitu ambacho wewe unakihitaji. Mimi huwa na pia kingine napenda kukitumia kwamba nakumbuka biashara za zamani, barter trade. Barter trade ilikuwa inafanyika, huwezi kuja mimi unakuja kwangu una chumvi, mimi nina maharage, Labda mimi muda huo sihitaji chumvi, huenda chumvi nimeshapata kutoka kwa mtu mwingine, nahitaji unga. Hakuna namna utakavyonipa chumvi mimi nikupe maharage. Kumbuka kuna mtu mwingine anayemtafuta anayetakiwa kunipa mimi unga nimpe maharage. Kwa maana yake natakiwa nimtafute mtu anayehitaji maharage alafu ana unga, ndio tubadilishane. Kwa na ndivyo hivyo hivyo ushirika ulivyo. Usije na mentality ya kwamba ninaomba. Ukija na mentality naomba, maana yake tayari umeshamuonyesha yule mwingine kwamba we huna cha kunipa, huna thamani ya kunipa. Hiyo ukishamuonyesha kwamba mimi nina thamani ambayo wewe unahitaji, hakuna ambaye hahitaji fedha, wote tunahitaji fedha. Leo hii mimi nimeona kwamba okay, ninawaandikia watu wasifu, lakini upande wa social media sina ile popularity. Ninatakiwa nifanye nini? Ninamtafuta mtu ambaye tayari kwenye social media yuko mbali, ambapo ana uhakika nitawafikia wale wateja ambao ninawahitaji. Na kwa sababu pia hili ni engo ambayo pia watu wanatakiwa kuangalia, sio tu ili mradi kwamba ni social media basi nahitaji influencer ambaye ni sorry kidogo, nahitaji influencer ambaye ana followers wengi. Je, au ni wateja wako? Kwa hiyo unamwangalia pia yule mtu ambaye una uhakika nikimpa hii kazi na mimi nina uhakika wa kupata return. Kwa nadhani tunatakiwa kuondoa mentality ya kwamba kama unasema ni partnership, ujue kabisa wewe pia unatakiwa kuwa na kitu cha kuoffer na yule mtu unayemwendea ana kitu cha kukupa wewe. Ndio maana tunakiita ni win-win situation. Kama upande mmoja hauna kitu cha kukitoa, maana yake hapo hakuna partnership. Tunaita wewe unaomba msaada. Mara nyingi sana mbali ukiondoa, kuna tofauti kati ya partnership na sponsorship. Sponsor ni mtu anaweza akaamua tu kukusaidia wewe ili usogee, lakini hataki kitu in return. Hata kama basi kuna return basi ni ndogo sana, tofauti na ile partnership. Partnership mimi nakuja kuinvest na una kitu changu unachokiomba kutoka kwangu, maana yake unataka mimi ni invest hicho kitu unachokiomba kutoka kwangu. So nadhani tu tutokane na hiyo mentality. Kama unaamua kuingia kwenye ushirika na mtu au na biashara au ni makampuni, lazima mjue mimi huyu ninayemwendea ana kitu ambacho ninakihitaji na mimi nina kitu ambacho yeye atakihitaji. Ndio maana, na kwa sababu watu wengi hatufanyi research, niseme kufanya uchunguzi yakinifu kujua kwamba mtu ninayetaka kufanya naye kazi ni mtu sahihi. Nilikuwa nawaambia vijana wangu juzi kwamba hakikisha kabla hujaenda kwenye kampuni, AIESEC huwa AIESEC inafanya kazi na makampuni, haiwezi kujiendesha. Kwa lazima itafute kampuni ambazo ni partners, wanakuwa partners kwa ajili ya kushirikiana. Sasa huwezi kwenda ukaomba wakati unajua kabisa yule anapokuja kuleta hela ambayo wewe unahitaji, kuna return on investment, kuna kitu ambacho anawekeza anahitaji kirudi. Ndio maana utakuta kuna mtu anataka atangazwe. Kuna kwa mfano, nilikuwa nawapa mfano mzuri, makampuni ya kibenki wana partner sana na AIESEC kwa sababu moja, wana bidhaa ambazo zinaendana na wanafunzi moja kwa moja. Maana yake akipartner na AIESEC ana uhakika wa kuwafikia wateja wake kwa urahisi. Sasa inakuja kwako wewe, unafanya uchunguzi yakinifu kuweza kujua kwamba mtu ninayeenda kutaka kufanya naye kazi ninahitaji, wewe unajua uhitaji wake. Sasa kwa sababu hatujui uhitaji wa yule mtu tunayetaka kufanya naye ushirika, ndio inapelekea tunaanza kusema ninaomba, kwa sababu hujafanya uchunguzi wa kutosha kujua kwamba huyu mtu nikimgusa kwenye moja atakubali kufanya kazi na mimi. Ila kwa sababu tumekuwa wazembe, wavivu, tunachukulia vitu juu juu, matokeo yake hata kwenye ushirika tunataka msaada. Nadhani nitakuwa nimefafanua kwa kiasi kwa uwezo wangu. Karibu Bwana Alex.
Yeah, imekaa vizuri kabisa. Sasa twende kwenye engo nyingine. Wewe kama mtaalamu wa kuandika Resum au kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tuseme wasifu,
Ndio. Ndio.
unaweza kutusaidiaje kuandaa wasifu ambao utakuwa unavutia hasa katika hizi partnership au katika biashara zetu? Lakini pia ni vitendo gani au ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuzingatie kipindi ambapo tunaandaa hizi document, au mambo gani ambayo tunatakiwa tuyazingatie kwenye kuandika ili kuweza kutupa thamani halisi ya sisi kama wafanyabiashara au watu ambao tunataka tufanye partnership? Vitu gani tuzingatie?
Sawa sawa. Sasa hapa kuna wasifu binafsi, alafu kuna wasifu wa kuomba ushirika ambayo tunaziita proposal. Nadhani ukizungumzia wasifu wa mtu binafsi, mimi nimeanza kuandika wasifu wa mtu binafsi nikiwa chuoni mwaka wa pili, na ndipo nadhani Mycom Services haikuanza kule. Mycom Services imekuja kuamka hapa katikati, lakini ni moja, naweza nikasema ndio service ambayo ilikuja kuzalisha hii Mycom Services. Nadhani tunachokihitaji ni kutambua thamani. Cha kwanza, unajua watu wengi pia watu wanaandika CV kwa muundo wa zamani, tumekalili naweza nikasema, na ndio maana sasa hivi ukija kufuatilia changamoto kubwa sana ya vijana na hapa nazungumzia wasifu wa uombaji wa kazi, sizungumzii bado proposal. Wasifu wa muombaji wa kazi. Tumekuwa na wasifu ambazo zinatumika, watu wanatengeneza document za miaka ya zamani ya babu zetu mpaka leo, lakini ukikumbuka na pia tumekuwa tukifundishwa the same way ambayo tulikuwa tunafundishwa waliokuwa wanaandikiwa wazee wetu, ndivyo hivyo hivyo tunafundishwa mpaka kesho mashuleni. Sasa tumekuja tuko kwenye ulimwengu ambao CV, wasifu wa mtu unasomwa kwa dakika, kwa sekunde chache sana. Sasa maana yake yule anayeenda kusoma wasifu wako, kuna vitu ni key point kwake, ni vitu vya msingi anataka kuviona kwa haraka. Asipoviona maana yake CV yako anaiacha. Lakini muundo wa zamani haupelekei vile vitu kuonekana kwa haraka. Hiyo ndio changamoto ambayo wanakutana nayo. Na imefika point kwamba vijana wengi kwa sababu naweza nikasema tuna graduate ambao kuna baadhi ya vitu tuliacha, tulikuwa hatuvifanyi tukiwa chuoni. Mfano, tatolea mfano mdogo tu. Unakuta mwanafunzi graduate anakwambia ana uwezo wa kutumia Microsoft Office, lakini ukiangalia document aliyokutumia ya CV yake au ya wasifu wake unajiuliza mara mbili, hii ni Word document, lakini jinsi ilivyokaa unashindwa kuelewa. Sasa hiyo Microsoft Office anayoizungumzia ni ipi? Kwa sababu kama ni arrangement tu yenyewe tu ya CV unakuta haijakaa sawa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati tunasoma hizi process, sijui assignment vijana walikuwa wanapeleka stationery. Huo ni ukweli. Hata sasa hivi ukienda vijana wa type kazi, na sasa hivi AI ndio imekuja, huenda ndio tukapotea kabisa, kwa sababu vijana wanaingia online, anamesha Google, ameshamaliza, anapeleka stationery, wamtypie, wa print, amemaliza. Hajawahi kuandika kwa kutumia Word, hajawahi kuandika kwa kutumia PowerPoint, ila anakwambia kabisa najua kutumia Microsoft Office. Kwa hiyo ni changamoto. Sasa ule utayari pia wa vijana kujifunza ndio changamoto kubwa zaidi. Okay, umemaliza, umegraduate, changamoto unaambiwa CV yako ni tatizo, hatutaki kujiinvest kuweza kujua sisi tuna uwezo gani. Hilo ndio changamoto. Nakumbuka nimewaambia kwamba hapo nilianza mimi kuandikia wanafunzi wenzangu wasifu nikiwa chuo mwaka wa pili, ila huwezi amini ilinibidi niingie tena kusoma kwa ajili ya kujua, kujiongezea zaidi ujuzi zaidi kuhusiana na kuandika wasifu. Sasa tukija kwenye upande wa wasifu wa kuomba ushirika. Wasifu wa kuomba ushirika tumezungumzia thamani. Kumbuka wewe pale hauendi kumuomba naomba shilingi fulani au ninaomba tufanye kazi fulani. Hapa tunazungumzia ni mikataba sasa. Bwana, mimi nina kitu fulani, kwanza lazima ujue wewe unaenda kuofa nini. Mfano mzuri, mimi nafanya kazi na tunashirikiana tufanye. Tuko kwenye ushirika na kampuni moja inaitwa Epic 7 Communication. Ni kampuni ya kijana mwenzangu, tunafahamiana kutoka huko nyuma, tukaelewana kwamba bwana, wewe unakutana, wewe una watu wengi, una moja mbili tatu, na yeye ndo ameingia kwenye soko. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ninapopeleka mteja kwake na asilimia. Sasa lazima ujue kwamba okay, mimi nina thamani gani ninapotaka kumwambia huyu anipe kitu fulani. Lakini kitu cha pili, lazima muwekeane, muwe na malengo yanayoendana. Changamoto kubwa sana za ushirika ni watu, huwezi ukawa wewe ni fundi magari alafu mwenzio ni nesi, mnataka ushirika. Sasa hapo hatuelewi, unataka nesi akuletee wagonjwa gereji au inakuwaje? Lakini ni rahisi kwa wewe kuwa na wewe fundi gereji ukawa na mtu, ukawa na ushirika na mtu anayeuza spare za magari, kwamba kama kuna mtu anakuja kuulizia kitu fulani, inakuwa ni rahisi kumwambia bwana, kuna fundi yule pale Au mimi mteja amekuja kwangu anaulizia spare aina fulani, namwambia naenda kwenye duka fulani. Umeona hapo? Hayo ni malengo ambayo yanaendana. Sasa unakuta mtu ana hajamfanyia, ndio ile sasa nakwambia lazima ufanye uchunguzi yakinifu ili kuweza, je, huu ushirika ninaotaka kufanya unaenda kuzalisha kitu? Una tija? Kwa hiyo usipofanya uchunguzi, na sasa hiyo ni hoja nyingine ya uchunguzi, ni kitu cha msingi. Usipofanya uchunguzi ndio ile kila mtu utamfuata tu, naomba tufanye kitu fulani, naomba tufanye kitu fulani. Lakini ukiulizwa, kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Mimi nanufaikaje? Huna majibu. Lakini ukishafanya uchunguzi inakurahisishia wewe kujua kwamba huyu namshika hapa. Ni mtu wa spare bwana, sikiliza, mimi wateja wangu wote watakao kuwa wameleta magari hapa kwangu, mimi ndio fundi gereji, nitawatuma kwako. Kila spare watakaonunua hakikisha kuna commission percent yangu. Sawa, unauza kiasi fulani, wauzie kiasi fulani kwa ajili ya kurudisha, kuhakikisha mimi napata percent yangu. Ndio watu wanavyoishi kwa ushirika, kwamba malengo ni mamoja. Ila sasa kama mimi sina malengo ambayo yanafanana ni kazi. Lakini kitu cha tatu, kuwe na makubaliano yaliyo mikataba. Unajua kuna watu wanafanyaga kwa kukisia, yani kuaminiana, yani kwamba okay, mimi sina na wewe Alex tumekubaliana bwana. Sisi tumeonana eh? Bwana Alex, mimi nakuamini bwana. Tufanye tu kazi. Tufanye kazi kwa misingi gani? Hela ikipatikana, what next? Tunagawana katika uwiano gani? Lazima mkubaliane kwamba bwana, kikipatikana uwiano wetu wa mgawanyo ni huu hapa. Na kwa maandishi na mmekubaliana na mmesainishana. Ile isiachwe hewani, ikiachwa na watu wengi sana wanalia hapa. Hii nitaipeleka hadi kwenye ajira. Hii naomba niiguse na kwenye ajira. Vijana wengi sana wamekuwa wakiitwa kwenye, wanapata kazi, wameitwa kwenye interview, wameambiwa okay, utaanza kazi Jumatatu, siku utakayokuja utasaini mkataba. Labda tuseme nani amefika tu kazi Jumatatu siku hiyo hiyo, hajapata nafasi ya kutulia, akapigwa kazi, akatumwa sijui aende sehemu fulani, amezunguka huko amerudi, siku imeisha. Anaambiwa basi utasaini kesho. Anaendelea kupigwa hivyo, anaambiwa utasaini kesho, mwezi umeisha, hajapewa mkataba. Miezi miwili hajapewa mkataba. Alafu kuna siku tu anaambiwa bwana, kesho usije. Anaenda kudemand wapi? Anaenda kulalamika wapi? Hana sehemu ya kulalamika kwa sababu tu ile ni misingi ambayo alikuwa hana, alitakiwa asianze kufanya kazi kabla hajasaini mkataba. Kwa maana yake amekubali kutumikishwa kinyume na alikuwa hajui, kwa sababu mkataba wowote lazima uwekwe makubaliano. Ikiwa lengo letu au ikitokea tumeshindwa, tutaachana kwa staili hii. Mfano, ndani ya biashara ambayo tulikuwa tumefanya katika ushirika, tumenunua magari. Haya, mkataba tumekubaliana kuvunja biashara. Okay, magari nani anayachukua? Mkataba unatakiwa kusema zile mali ambazo zimepatikana katika ushirika zinafanywa nini? Zinapelekwa wapi? Zinagawanywa kwa utaratibu gani? Kwa watu wengi sana, na ndivyo hivyo hivyo kwenye ajira utaona, utaambiwa bwana, mimi nitakupa notisi ya wiki moja ya kukuachisha kazi, nitakupa notisi ya mwezi mmoja ya kukuachisha kazi, na wewe kabla hujaacha kazi unatakiwa kunipa mwezi mmoja notice. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunahitaji kuvifanyia kazi na watu. Nadhani pia nazidisha pale pale kusisitiza ni kwamba ni hofu. Kwa mfano kwenye upande wa ajira vijana ni hofu. Anahisi mkunku ni mtandao.
Yeah, naona mtandao wangu wa thamani zetu kwanza kabla tujaenda kuomba partnership au joint business, basi tunatakiwa kwanza tutambue kwanza thamani zetu kwanza, kwa sababu usipotambua thamani yako manake value inapungua hata kwa mtu kukutake serious kwenye biashara ambayo unataka mfanye joint. Sasa kuna kosa lingine ambalo ulikuwa ushaligusia ila nilikuwa napenda ulizungumzie pia kwa undani. Ni kuhusu watu wengi tunafeli kwenye kuchagua mshirika sahihi. Yani unaona umezungumzia sana kwamba mfano fundi gereji anaweza akafanya partnership na muuza spare na nini, lakini naona biashara nyingi zinafeli, zina miss kwenye kuchagua partnership sahihi. Sasa ningeomba utusaidie hapo kuvunja vunja kuhusu hii concept ya kuchagua partner sahihi wa kuweza kufanya naye biashara. Lakini pia kwa individual pia sisi pia kama wafanyabiashara tumekuwa tuna shida ya kuweza kuchagua shirika sahihi. Watu wengi tunaangalia vitu kama influencers, tunaangalia social media status. Unakuta sisi tunaangalia vile vitu vya kuonekana, social media status, influencers, tunaangalia followers, lakini mwisho wa siku tunasahau kwamba Mtu anaweza akawa na hivyo vyote, anaweza akawa na followers, anaweza akawa na influencer katika engo moja, lakini asiwe influencer katika engo nyingine. Mwisho wa siku ukawa ukafanya joint, lakini biashara pia ikafeli kupata wateja. Kwa hiyo naomba uongeze mkazo hapo wewe.
Kwenye swala la kuchagua mtu wa kufanya naye kazi au kuwa mshirika mwenzio au kutafuta kampuni ya kufanya nayo partnership, lazima ifike pointi, ndio pale pale nasema tunarudi kwenye kukaa chini na kuanza kujua malengo. Ndio maana nikatolea mfano wa huyo wa gereji anaweza kufanya kazi na mtu wa spare, wakakubaliana. Lakini changamoto inakuja ni kwamba watu wanaanzisha biashara hawana specific, hawana malengo ya moja kwa moja kwamba mimi nataka nifanikiwe kwa lengo fulani. Kwa hiyo anaaminiki kwamba acha liende tu, lisogee tu. Kwa muda mwingine kwa sababu hatufanyi, tunaita nini? Hatufanyi planning, ndio maana unakuta tu mtu anasema ngoja tu liacha liende. Ndio maana siku hizi tumekuja, nikawa nawaza siku moja, utajiuliza kwa nini sana makampuni ya betting yanakimbilia kwa influencers. It's true, watu wanaowasikiliza wakina Diamond ni watu ambao wanafanyaje? Ni watu ambao wanabeti sana. Sababu automatically kama mimi nina muda wa automatically nikipita lile tangazo nitakuwa nimefikiwa. Ila kwa mtu ambaye yuko serious, wewe tufanye kwa mfano, mimi nafanya kazi za taaluma, mambo ya consulting. Leo hii naenda kumwambia influencer, hata kama ana followers milioni ngapi, nina uhakika mkurugenzi au msimamizi, afisa wa rasilimali watu wa CRDB hana muda wa kukaa kusema eti anakaa muda mrefu YouTube anamwangalia Diamond. Kwa maana yake mimi Diamond hawezi kunipa mileage kwenye upande wa taaluma. Lakini kwenye upande wa sijui hizi product ambazo zinatumika na watu wa kawaida, watu wengi, ni rahisi kumtumia influencer na ukapata matokeo. Sasa lazima ufike sehemu ujue mimi malengo yangu ni yapi. Kinachotusaidia, kitakachokuwezesha kuweza kujua kwamba naweza kufanya kazi na mtu fulani ni kwa sababu ya malengo. Malengo yako ni yapi? Sasa kuna zile shirika ambazo tunataka kuzifanya ambazo mimi sitaki kutoa hela wala yule mwingine hataki kutoa hela. Manake ni wazo langu na wazo lake. Ndio ile ambayo nimewapa hiyo ya huyo mtu wa nanili hapo, mtu wa spare na nani, garage. Wa garage akipiga hesabu anaona okay, nikipata mteja namwambia aende pale, ndio spare zote zinapatikana. Ila mimi sijampa hela yule mtu wa spare. Yeye atakachonipa ananipa ni kama commission. Maanake tunagawana kwenye kile kitakachopatikana. Sasa lazima ifike stage ujue kwamba je, malengo yetu yanaendana? Ndio nikawapa mfano mtu ambaye mimi nafanya naye kazi kwenye upande wa Micom Services Consulting. Yeye tuliweza kujua kwamba okay, yeye yupo kwenye industry gani kwanza. Yeye yupo kwenye industry ya branding ambavyo ni tofauti na ya kwangu, lakini the reach ni moja. Mimi nafanya na corporate na yeye anafanya na corporate. Maana yake ni rahisi mimi ninapoenda kuzungumzia, kwa sababu moja kati ya service ambayo Micom Services inatoa ni social media management. Sasa kwenye social media management humo ndani kuna poster, kuna video, kuna nini ambazo mimi sizifanyi, anazifanya nani? Atazifanya Epic 7. Kwa hiyo badala ya mimi kumpa Epic hela, tunafanya huo ushirika kwamba bwana, mimi naenda tunatengeneza proposal, tutampa price huyu mteja kiasi, wewe utakuwa unafanya mambo ya technical, mimi nafanya kumanage social media, tutapost kitu fulani, nitafanya planning na kila kitu. Kwa hiyo changamoto inakuja, je, malengo yenu yanaendana? Mnaendana? Hilo ndo la msingi, na watu wengi sana, wachache sana ambao wanalizingatia hilo wanapokuwa wanatafuta washirika. Kwa kama unataka kufanya ushirika, let's say, ngoja tuzungumzie labda mna conference, wewe unataka kuandaa labda conference ya vijana. Ehe. Je, umekaa chini ukafanya tathmini ya kujua kwamba lengo la hii conference ni 1 2 3? Ukisha kuwa nayo, unaenda kutafuta mapartners au washirika ambao wataendana na hiyo na malengo yako. Mfano mzuri, AIESEC, kwa nini tuna uwezo wa kufanya AIESEC wana uwezo wa kufanya kazi na mashirika mengine mengi? Kwa sababu wamejiwekea, wako chini ya yale malengo 17 ya dunia.
Kwa sababu kila kampuni ina kipengele. Kwa maana yake ukienda utajua kwamba okay, mwaka huu hawa watu wako hapa. Maana yake kama sisi tuna program tutaenda tutawafuata kwa kutumia ile program ambayo sisi tunaendana nao. Kwa lazima ujue malengo yetu sisi ni nini na wale malengo yao ni nini. Lakini kingine lazima ujue changamoto ya mwenzio. Mfano mzuri, mimi nitakuwa natolea mfano ya kwangu na huyu mshirika mwenzangu ambaye nimewatajia anaitwa Epic 7. Yeye changamoto yake namba moja, kwanza alikuwa hajafungua social media management, alikuwa hana social media. Na mimi nafanya. Mimi Mycom Services, ukija kwenye LinkedIn ina followers wengi, ukija kwenye Instagram ina followers wengi. So, mimi namsaidiaje? Maana yake mimi kuna muda natakiwa niuze, nikiwa nauza product zangu, niuze na product zake. Kwa sababu ndani ya product, ninapouza product zake, ninapouza product zangu na zake, mimi napata kumpa kazi ambazo zinahusiana na social media management. Kwa mfano kutengeneza poster, ninampa yeye, atalisimamia kwenye utengenezaji wa poster. Badala ya mimi kusema kwamba sasa nikae huu muda nianze kutengeneza poster, hiyo poster itatengenezwa kule. Kuna video inatakiwa kwenda kuwa shooted, kushutiwa, yeye ndo ataenda, atachukua watu wake wataenda. Kwa hiyo unaona kumbe nahitaji hili, changamoto ya mwenzangu ni hii, mimi changamoto yangu ni hii hapa. Kwa hiyo tukizichanganya, mimi naweza kutatua changamoto yake na yeye anaweza kutatua changamoto yangu. Je, wewe lazima ujipime, nina uwezo wa kutatua changamoto yake? Jibu ni ndio. Marketing, kwa nini designer. Kwa hiyo hajawahi kufanya mambo ya sales. Kwa hiyo lazima aje anitumie mimi kwa sababu mimi nina uzoefu wa kwenye sales. Kwa hiyo unadhani lazima ifike point watu wajue kwamba okay, mimi naenda kufanya na huyu, lazima huyu mtu tunaendana malengo. Huyu ana changamoto gani? Ana uwezo wa kunitatulia changamoto yangu? Na au mimi ninaweza kutatua changamoto yake? Kama tunaweza kutatuliana matatizo, maana yake tunaweza kuwa washirika. Ila kama hatuwezi kutatuliana matatizo, maana yake hatuwezi kuwa washirika. Zaidi zaidi tutaishia kugombana na urafiki au nini. Kingine tunachokosea ni kwamba kudhania kwamba mimi hapa kwa sababu nakufahamu Alex, basi naweza nikafanya kazi na wewe. Haya, Alex, wewe unadili na Cyber Swahili Podcast. Unadili na mambo ya cyber. Ehe. Furaha anaingiaje? Mimi natakiwa nijue Alex au tunafahamiana mimi na wewe in person. Je, biashara zetu zinahusiana? Yaani tusitumie kigezo cha mimi na wewe kufahamiana ndio tulazimishe kufanya ya mwezi wanaanza kulia. Sijui amefanya kazi na rafiki yake, anakwambia nilisoma naye sana huyu, nilisoma naye tunajuana. Baada ya muda fulani wamegombana. Sasa kuepukana na hiyo, lazima yule ambaye anahitaji au ambaye anatapeleka lile wazo ahakikishe amefanya uchunguzi yakinifu kuweza kujua kwamba sisi bwana tupo tayari, tunaweza kusaidiana, tunaweza kufanya ushirika. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kuu. Watu wanashindwa kutambua kwamba je, malengo yetu yanaendana? Je, changamoto ya yule pale inatatulika kwangu au nataka tu kwa sababu yeye ana uwezo wa kutatua changamoto yangu niende naye hivyo? Je, ya kwake inatatulika kwako? Nadhani hivyo ndio vitu vya msingi na nimejitahidi kwa kiasi changu kwa uwezo wangu. Karibu Bwana Alex.
Asante sana, asante sana. Hii imekaa poa sana. Sasa Mr. Furaha, naomba turejee hapa. Ulikuwa umeanza kutupitisha kwenye sheria. Sasa wewe kama mwanasheria unaweza ukatufundisha umuhimu wa kuwa na mikataba katika biashara zetu au katika partnership zetu ambazo tunataka tuzifanye. Lakini pia unaweza ukatupa vipengele vya sheria ambavyo sisi kama wafanyabiashara au mtu binafsi ambaye anataka kufanya partnership na mtu mwingine tunatakiwa tuviweke hivyo vipengele na ambavyo ni muhimu ili kuweza kufanya ushirikiano mzuri hasa katika hii dunia ya digitali.
Kwenye mikataba ni muhimu sana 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 sana. Nadhani sijawahi kuwa muhanga, nadhani ni kwa sababu nipo kwenye hiyo field na naelewa umuhimu wa mikataba, ila nimeona watu wengi sana wakilia vilio kuhusiana na mikataba. Kitu cha kwanza, mkataba unakupa wewe ulinzi, niseme ni ulinzi. Mkataba upo kwa ajili ya kulinda haki yako au haki za wanao kuingia makubaliano hayo. Kwa hiyo haki za hao watu wote, Lakini usipokuwa na mkataba unakuwa katika kipindi ambacho haki yako inaweza ikanyang'anywa na usiwe na sehemu ya kwenda kulalamika. Nilitolea mifano huko nyuma kwamba kuna watu wanafanya partnership lakini wanasahau mikataba. Mwisho wa siku anaenda kudai haki yake, anaambiwa yule mtu uliyekuwa unafanya naye mawasiliano alishaondokaga, mkataba uko wapi? Tukusaini mkataba, na hiki na hiki, tulikuwa sijui kuna internal zinaendelea sijui na nini, lakini mlikuja mlishiriki. Sawa, tulikuja kushiriki kwa makubaliano gani? Kwa wengi mtu yoyote anapaswa kujua kwamba mkataba ni ulinzi wangu, mkataba ni ulinzi yangu. Hii ipo kwenye upande wa ajira, nimelitolea mfano, ipo kwenye biashara, hizo ipo kwenye hizi partnership. Lakini okay, nirukie kwanza kwenye vifungu vya msingi. Lazima mkataba wowote lazima uwe na scope of partnership. Tunafanya makubaliano haya. Je, mipaka yetu ni ipi? Kwa mfano, nimetoa mfano wa Epic na Mycom Services. Hakuna namna ambayo mkurugenzi wa Epic akawa mkurugenzi wa Mycom, wala mimi nikawa mkurugenzi wa Epic, ambacho ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo mipaka ni ipi? Sisi tunaingia ushirika huu, sisi tumeingia ushirika kwa ajili ya mauzo. Bwana, we utafanya mauzo, sisi tutakufanyia kitu fulani kama kurudisha fidia au malipo ya kile ambacho utakuwa umefanya kwenye yale mauzo utakuwa umefanya. Kwa hiyo kuna uhitaji lazima muonyeshe kwamba sisi tunaingia haya makubaliano yana mipaka gani, yanaishia wapi. Hilo la kwanza. La pili ni namna gani tutakuwa tunagawana kama ni faida au malipo. Kwa mfano, mtu anayeajiriwa anaingia, amepewa mkataba, anatakiwa aambiwe, sisi bwana tunalipa mshahara kila baada ya kwa kila mwezi tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Huwa mikataba inatakiwa iwe specific, iseme kwa maana kwamba usije kumwambia tarehe 25 alafu ikafika tarehe 25 ikapita kampuni haijamlipa. Ndio kuna watu huwa wanaekaga scale kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani mshahara yote inakuwa imeshalipwa. Au kuna wengine wana segment, tunalipa mara mbili, tunalipa tarehe 15 na tunalipa tarehe 30. Kuna wengine, so lazima uwe na hiyo mfumo wa malipo, tunalipanaje? Ndivyo hivyo hivyo kwenye partnership. Watu wengi sana, ndio maana siku hizi nimekuwa nikicomment pia kule na kwenye LinkedIn nawaambiaga watu, usifanye biashara ili mradi, weka makubaliano ambayo yanaeleweka. Tumeshaanza kuona watu sasa hivi wanalia kwamba wanafanyishwa kazi alafu wanatapeliwa. Nilikuja nikamwambia it's better ukamwambia mtu alipe asilimia 70 ukafanya kazi yako kwa moyo, alafu hata akikimbia na asilimia 30 una uhakika kwamba nilifanya kazi, kuna baadhi ya malipo nilipokea, kuliko unafanya kazi hujakubaliana na mteja, hamjui mnalipanaje. The same ipo kwenye partnership. Ile MOU ambayo ni mkataba wa makubaliano sasa ya kwamba tunaenda kufanya project fulani, useme yule kama ni issue ya malipo, huyu upande wa pili anatoa ni fedha, anatakiwa aseme atafanya malipo siku fulani, mkubaliane, tunaomba malipo yafanyike kabla ya siku fulani au yatafanyika baada ya siku fulani, kisemo hicho kitu. Sasa wewe ukiacha blank, watakuendelea kuambia tutakulipa, tutakulipa, you have nothing to say kwa sababu umesema mmeacha open. Hizo clause ni hivyo vifungu ni vya msingi sana, viwe clear, yani viwe vimewekwa kwa kueleweka, visifichwe fichwe, yani vikazungushwa. Kifungu kingine ni majukumu. Sasa majukumu na wajibu. Kwa mfano nimetoa mimi mfano ya kwamba mimi na Epic jinsi tunavyoshirikiana ni kwamba mimi nitaenda nitafanya kuuza, kwa sababu mimi huwa nauza social media management service. Kwa sababu tuna makubaliano naingia na mteja, kuna kuposti, kuna posters zinatakiwa zitengenezwe, kuna video zinatakiwa ziwe zichukuliwe. Mimi sina, ofisi yangu haidili na hivyo vitu. Ofisi ya Epic watafanya hivyo vitu kwa niaba yangu.
Kwa hiyo malipo yangu mimi kwenye ile percent ambayo ananilipa mteja, kuna percent inaenda Epic, kwamba Epic hii ni ya kwenu, kwa sababu mnatakiwa kufanya poster zitengenezwe, video ziende zikachukuliwa. Ndivyo hivyo, wajibu wa Epic ni kutengeneza hizo video, kuhakikisha poster ziko sawa. Lakini kwangu mimi wajibu wangu namba moja ni kuhakikisha natafuta wateja, lakini pia natakiwa kufanya malipo, kwa sababu mteja atalipa kupitia akaunti yangu mimi, then nifanye malipo kwenda kwa nani? Kwa Epic. Kwa lazima ujulikane wajibu na haki, na tunaita roles and responsibility. Wajibu wako ni nini na kazi yako ni nini? Kazi yangu mimi ni 1 2 3, wajibu wangu ni 1 2 3. Maana yake mmoja asipofanya kuna kitu kitamisi. Kingine ambacho ni namna gani tutaachana, tutamaliza. Hivi vifungu nimevitaja ni vya muhimu, kwa maana kwamba ni vifungu vinahitajika kwenye kila mkataba. Kwa mfano, mimi si makubaliano haya tunayoyaingia leo. Je, tunaachana vipi? Tutaachana vipi? Je, kila mmoja anaweza, yani tunaweza tukaanza kesho, kila mmoja kesho akaamua kukaa kimya? Hapana. Tutaanzaje? Tutaanza bwana, sisi tukimaliza kama tutakuwa tumefanikiwa 1 2 3 mkataba wetu, tutakaa chini, tutakuja tutakubaliana, bwana, tulitengeneza 1 2 3, kama kuna mali zilinunuliwa zitauzwa, kitapelekea ili katika kuachana hapo, nini kinaweza kapelekea kuachana? Lazima zitajwe. Yes, kuna mtu kuvunja uaminifu, mtu kuto kutimiza wajibu, na baada ya hivyo hizo ishara zote ndizo zinapelekea sasa tunaachanaje. Kwa hiyo hivyo ni vifungu vya msingi sana. Pia hivyo vinapatikana, utaviona kwenye mikataba ya kazi kwamba bwana, mimi na wewe kabla wewe kwenda, kama utakuwa umepata kazi sehemu nyingine, kabla hujaenda kuanza unatakiwa unipe notice ya mwezi mmoja. Mimi kabla ya kufukuza kazi nataka notice ya muda fulani. Tunakubaliana, tumesaini, sawa sawa. Kuna kazi zingine, kuna watu wengi hawasomagi mikataba. Nimewahi kutana na mtu analalamika, ameambiwa ana mkataba amesaini, anaambiwa asijihusishe au asiingie kwenye kampuni ambayo inafanya kazi kama ile mpaka apite mwaka mzima. You can imagine, hizo mikataba zipo, lakini kwa sababu mtu hajasoma anaingia tu anasaini, na wengine wanaogopa kunegotiate, matokeo yake yanakuja kuwa majuto baada ya hivyo vitu kutokea. Nadhani nimejitahidi kujibu kwa kadri ya uwezo. Mtandao na kukaa leo.
Yani leo kama kuna uchawi yani leo ila sio mbaya. Wewe kama mbobezi na mtaalam leo umetufundisha vitu vingi sana. Sasa unaweza ukampa mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye anakusikiliza siku ya leo na ambaye mara kwa mara huwa anasita kuanzisha partnership au ushirikiano wa kibiashara kwa kuhofia kuibiwa au kukataliwa ya partnership yao. Je, ni vitu gani vya muhimu kabisa? Umetuelezea vitu vingi sana, lakini kwa ufupi sana, ni vitu gani muhimu anatakiwa kuvifanya huyo ambaye anaogopa kufanya partnership au alikuwa anaogopa kwamba akifanya atakataliwa na vitu kama hivyo? Ni vitu gani avizingatie vya muhimu sana kwa ufupi?
Nadhani vingi tumeshavizungumzia hapo juu, lakini kwa comment ambayo umeisema, na mshauri vipi mtu ambaye anaogopa kuingia makubaliano au ushirikiano?
Ndio.
Mi nadhani kuogopa kufanya ushirika ndio hasara kubwa zaidi, sababu ukifanya ushirika uwezo wa kukua kwa haraka ni mkubwa. Yaani kuna nafasi kubwa ya kukua kwa haraka kuliko ukifanya kazi mwenyewe. Ushirikiano ongeza kasi. Ni tofauti na ile kuna muda mwenyewe umekaa peke yako, kuna vitu unaviona haviendi, unachanganyikiwa. Lakini ukishakuwa na mshirika, maana yake pia kuna mtu unaweza kuongea naye. Kwa hiyo ni bora ukapata hasara ukiwa una mshirika, lakini kuliko kuogopa kufanya ushirika. Vitu ambavyo watu wanapaswa kuzingatia, nadhani nitavi highlight tu kwa sababu tayari nimeshavisema hapo juu. Cha kwanza, jua thamani unayoenda kuitoa katika hiyo ushirika. Thamani yako ni ipi? Kwa sababu usiende, wengi wanaolia au wanaopata hasara ni wale ambao hawajui katika ushirika wanatoa nini. Wanahisi wanaenda kuomba msaada, wanahisi wanahitaji kusaidiwa. Sasa ukiingia kwenye ushirika wa aina yoyote kwa mlongo au kwa kufikiria kwamba unataka kusaidiwa, Hauwezi, lazima tu utafika stage utajua kwamba utakuja kujua kwamba utahisi kama unaibiwa. Kwa hiyo cha msingi lazima ujue kwamba je, thamani yangu mimi ninayoenda nina thamani gani ninayoenda kuitoa katika huu ushirika? Lakini cha pili, uwe na makubaliano ya wazi. Tuache yale makubaliano ambayo yanazunguka mbuyu. Kuzunguka mbuyu maana yake hautofika mwisho, ni duara hilo, hazikutani, yani mtakuwa mnazunguka tu hamtofika mwisho. Wekeni makubaliano yayo wazi kwamba bwana, mimi nitafanya 1 2 3, wewe utafanya 1 2 3, tutafanya katika tutakachokipata tutakifanyia 1 2 3, kesho tutafika hapa. Kwa kiwe ni kitu cha wafanye makubaliano ambayo yana uwazi ndani yake. Baada ya hapo, mimi nadhani mtu yeyote anaweza akaingia kwenye makubaliano. Mojawapo, ukisha makubaliano yenye uwazi, maana yake pia yanakuwa na mikataba. Usiingie tu kwamba okay, tumekubaliana kwa njia ya mdomo, acha tufanye kazi. Hapana, tukubaliane, tuandikishane, bwana, wajibu wako ni huu, tutaachana hivi, siku ikitokea hiki, mimi na wewe tutaishia hapa. Ukishakuwa na huo ukiwa na huo mfumo, huwezi kuogopa kuingia makubaliano na mtu. Mimi nina uwezo wa kufanya partnership na mtu yoyote, lakini cha kwanza tunakubaliana na thamani yangu, mimi nina uwezo wa kudeliver hiyo thamani ambayo anahitaji yeye. Haya, kama nina uwezo, kwa nini niogope? Lakini je, anachokitoa yule ndio kitu unachokihitaji? Kama anachokitoa yeye ndio kitu unachokihitaji, kwa nini niogope? Huna haja ya kuogopa kwa sababu tayari una uhakika, inakupa ujasiri au uthubutu wa kuweza kwenda kufanya hilo jambo. Kwa cha msingi, nadhani ni kipindi ambacho tunakuwa tuko kwenye kipindi ambacho ni cha uwazi, utandawazi sasa hivi uko, yani wewe kunijua, Alex kunifahamu mimi vizuri ni rahisi zaidi. Unaweza ukaingia tu Google ukaandika nataka kumfahamu Furaha Alphonce Mwallyambile, wakakuletea taarifa zake, ukaona ngoja niendelee, ana marafiki wa aina gani, marafiki zake ni hawa, ukapiga simu ukajadiliana nao, wengine labda unawafahamu, ukapata kunifahamu vizuri, tukaingia tukafanya makubaliano, badala tu ya kuanza hofu. Hofu ndio inayoua ndoto nyingi. Hofu ndio inatufanya vijana wengi tubaki majumbani, tubaki kwa wazee, tuendelee kula ugali wa wazee. Ni kwa sababu tu tunaogopa. Kwa mfano mzuri, unajiuliza graduate anasema hakuna ajira, lakini tayari ana professionalism. Sasa unajiuliza wewe tayari una professional, watu wanakutambua kama una professional ya kitu fulani. Imagine mtu amesoma ualimu, hata tuition anaogopa kuanzisha. Kwa nini? Anasema watananilii, watu watanionaje? Hiyo kutokuonaje au kuogopa, ile hofu ndio inayofifisha ndoto za watu, ndio inayoturudisha nyuma. Mimi nadhani nimejibu kwa ufupi, nasisitiza tu watu wajiamini, na kujiamini huko kunatengenezwa na misingi. Wewe una malengo gani na una misingi gani? Misingi binafsi. Mimi nitafanya kazi na mtu wa aina 1 2 3. Sitafanya kazi na mtu wa aina 1 2 3. Hata ukija na milioni 10, kama sio mtu ambaye hauendani na misingi yangu, hatufanyi kazi. Ila kama mtu anaendana na misingi yako, fanya naye kazi. Na misingi yako ni hiyo sasa. Bwana, mimi nataka tufanye hivi, mkataba huu hapa. Ehe, umeusoma mkataba? Tumekubaliana, ndio, tusainishane fresh. Ila mtu usije ukasema eti yule ndugu yangu anaweza nikafanya naye kazi. Hapana. Misingi ya kwako binafsi ni ya muhimu sana. Wengine wazungu wanaita personal values. Kisha zijua personal values na ukakutana na mtu ambaye mnaendana na hizo, mnafanya kazi pamoja vizuri kabisa bila shida. Asante sana Bwana Alex.
Asante pia, umetupatia mafunzo mazuri sana. Sasa Mr. Furaha, kwa faida ya wasikilizaji wetu ambao wanakusikiliza na wengine watakao kuja kukusikiliza hapo baadaye, wakitaka kukupata sasa, wewe kama Mr.
Ndio.
Furaha au wewe kama mkurugenzi wa Mycom Services Consulting, kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii, ni jina gani unaweza wakalitumia kukupata au kupata huduma zako?
Kwa upande wa mitandao natumia jina langu Furaha Alphonce Mwallyambile. Hiyo ni kwa upande wa LinkedIn. Kwa upande wa Instagram natumia Furaha Mwallyambile. Lakini pia nina akaunti za biashara ambazo ni Mycom Services. Ukiingia LinkedIn utaikuta Mycom Services. Ukiingia Instagram utaikuta ni Mycom Services, lakini sasa hivi kidogo kwenye upande wa Instagram Mycom Services haipo active.
Lakini pia utaikuta Mycom Water Solution ambayo ipo active sana upande wa Instagram, lakini pia ipo LinkedIn inaitwa Mycom Water Solution, lakini Mycom Services, hizo ndizo unaweza kunipata nazo. Lakini pia kwa WhatsApp tunatoa pia huduma kwa njia ya WhatsApp. Kwa namba yetu ya ofisi ni 0694 001 988. Karibuni sana.
Nashukuru sana. Ese, na nilikuwa natamani sana hata hili darasa liendelee lisiishe, lakini sasa kutokana na muda tusije tukachosha wasikilizaji, na imani next time tukikukaribisha kaka Furaha hautosita.
Ndio. Tunaendelea kujifunza. Hata mimi nimeingia kwenye podcast nikaona yes, kumbe kuna vitu vipi hapa ambavyo na mimi naweza nikaangalia namna ya kufikisha hizi jumbe. Naweza pia hata mimi nikamwambia bwana, naombeni tufanye namna. Tumeona tumezungumza ushirika hapa. Kwa kama ni ushirika, nadhani tutaangalia ni namna pia watu waendelee kupata, tuendelee kuelimishana, na mimi pia naendelea kufuatilia kwa wale ambao wametoa mafunzo, nimesoma, nimesikiliza. Kwa ni wakati kila mmoja unapopata nafasi ya kutoa ambacho unacho, tunatoa. Mimi mkinitafuta na uwezo wa kukitoa nitakitoa, na nipende kuwakaribisha sana sana Cyber, karibuni sana Mycom Services. Tuendelee kushirikiana, maana ndio ushirika unavyoanza.
Hakika kabisa kweli, kama ulivyosema, ushirikiano hasa kwa wafanyabiashara au kwa sisi vijana ndio njia pekee na ya haraka katika zama hizi za kidigitali kuweza kukua pamoja. Na imani wasikilizaji wetu wa leo, kama kulikuwa na wale ambao walikuwa na uoga, basi ule uoga utakuwa umetoka na watakuwa wamefungua mianya ya kuweza kuruhusu kushirikiana na wafanyabiashara wengine kuweza kukuza biashara zao.